Jamani, kukaa single sio dhambi. Kuchelewa kuolewa sio dhambi. Ukiolewa hata na miaka 30, 40 sio dhambi. Lakini ni mbaya sana kukimbilia kwenye ndoa. Ni mbaya sana kukimbilia kwenye ndoa, nasisitiza, wakati muda wako bado. Mungu amekupa nafasi ya kuwa single, ana sababu. Biblia inasema hivi, enyi mabinti, msiyachochee mapenzi. Msiyachochee. Anajua. Kwa nini tusiyachochee? Kwa sababu ziko assignment ambazo Mungu ameziachilia katika hicho kipindi chako ambacho uko single. Kwa yako mambo mengi, ukiwa single ni wakati sahihi wa kujitafuta, kujitafuta kiroho, kujitafuta kiuchumi. Unapoingia kwenye familia, majukumu yanaongezeka. Sasa mtu mabinti wengi wanahisi nikiolewa, oh, aweni nitapungua, uchumi utakuwa mzuri, nitapata. No, hauolewi kwa sababu uende kusaidiwa kiuchumi pale. Unaolewa kwenda kutimiza kusudi la Mungu. Biblia inasema wewe ni msaidizi. Kwa unapoolewa pale unaenda kufanyika msaidizi na sio kwamba unaenda kwenda kubebwa kama mzigo. So msaidizi yoyote lazima awe na kitu. Makamu wa rais hachaguliwi tu from nowhere. Anachaguliwa mtu ambaye anajitambua, anajielewa na amejitengeneza kiuchumi na kikazi pia. Ndivyo ilivyo na kwako, hauchaguliwi tu kwamba eti ukapike ukaoshe vyombo. Lazima uwe tofauti, lazima uadd value, uwe binti fulani. Ndio maana nimesema wanawake wengi ambao wanachelewa kuolewa huwa wanakutana na baraka kubwa, kwa sababu wengi kwa asilimia kubwa wanawake wanaochelewa kuolewa, asilimia yao kubwa wanakuwa wameshajipanga, viuchumi wanakuwa wako vizuri.